Cha dini kwa Waislamu ni Qur'an, kitabu kwa dini kwa Wakristo ni Biblia. Sasa unatuambia mwalimu atoe majawabu nje na Qur'ani, ina maana mwalimu hajatumia akili zake, utakubali? Kwa hiyo nafikiri mitambo iko tayari eh? Mwalimu Mbogo, rudi tena, nenda umjibu Mkristo, ataelewa tu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Waislamu, kwanza nilieleweka sijaeleweka? Kwa hiyo mdogo wangu unajichanganya mwenyewe. Wewe ulisimama ukasema umedai kwamba tutoe maandiko ya kuonyesha Uislamu nje ya Qur'ani, tukaleta Biblia yako unaenda nayo kanisani. Sasa wewe bila aibu eti unasema ile sio Wakatoliki. Sasa wewe dhehebu gani? Yaani unawakataa Wakatoliki wakati wenyewe wapo hapo. Alafu baadaye utataka wakupe nauli. Tunaona ni mtu wa ajabu kabisa, unawakataa Wakristo wenzio hapo. Sasa hiyo Biblia tumeandika sisi Waislamu na tulaumu. Wewe ndio umetaka nje ya Qur'an tukakupa, lakini mimi nimeanzia kwenye Qur'an ndio katiba. Sasa anasema wewe Muhammad kwa kuwa ndio wa kwanza, kitoe kitabu kingine. Jamani, hivi tulivyoanza kuchanja nani ile kinga ya corona ile, sikaanza Mama Samia? Si ndio kiongozi? Sasa nataka anze nani? Kwa hiyo Muhammad yeye katika umma wake ndio wa kwanza 2285. Soma Qur'an kwanza 2285. Weka alama kwenye hicho kitabu, tutairudia tena kusoma. 285
280.
na 5. Amina fundisha umma alikuwa ishamaliza kila kitu kule.
Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake,
Tulia kwanza. Huyu bwana alivyomwambia kwamba Muhammad yeye ni wa kwanza wenye kusilimu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni kiongozi katika umma wake, akakataa. Sasa Qur'ani Mungu anasema mtume ameamini ndio wa kwanza katika umma wake, alafu
na Waislamu pia wameamini hayo.
na Waislamu, kila Muislamu mkono juu. Haya, sema sasa usio umma Muhammad, shusheni. Kwa hiyo Qur'ani ishaweka wazi Muhammad ni wa kwanza katika umma wake, na aya hiyo inathibitisha mtume ameamini na Waislamu pia wameamini. Sasa wewe ulikuwa unataka nini? Sasa anasema oh, wote kitabu nje ya Qur'an ndio umeleta Biblia umeikataa. Msomaji, mwanzo alisema oh, Yesu sisi ni wafuasi wa Yesu.
Naam,
Hoja ya hapa sio wafuasi, hata Yanga ina wafuasi lakini wana dini zao. Kwani Yanga hawana wafuasi? Yanga hawana wafuasi, Simba wana wafuasi, dini yao Simba. Wewe vipi? Msomaji, soma hicho kitabu.
naam. Kitabu
As-Sadiqul Yamin. Amesema nje ya Qur'ani, hatumeleta nje ya Qur'ani. Tujue kwamba huko kuna dini ya Kikristo. Kweli ipo, mmeshindwa kutoa, soma hiyo.
na baada ya Mwenyezi Mungu kumnyanyua Nabii Isa alayhi salatu wasalam.
Baada ya Mwenyezi Mungu kumnyanyua Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Aha.
Naam, kitabu Mkweli Mwaminifu ukurasa 270.
Naam. Hiyo nje ya Qur'ani. Aha. Inasemaje? Soma, muda unaenda.
Inasema na baada ya Mwenyezi Mungu kumnyanyua Nabii Isa alayhi salatu wasalam
Inasemaje? Tulia kwanza. Na ndio maana walimu walivyotoa maandiko wametoa kwamba Mwenyezi Mungu amekupeni sheria ya dini ile ile. Kwa hiyo dini ilikuwa Waislamu manabii wote mpaka Isa mwenyewe. Sasa baada ya kuondoka Nabii Isa wakatokea wajanja wajanja, ndio wanaelezwa hapo. Ehe.
kumpeleka mbinguni,
Baada ya Nabii Isa au Yesu kupaa mbinguni, aha.
yani baada ya kuondoka Nabii Isa, huku nyuma yake
Ndio. Huku nyuma yake sasa
pakatokea ikhtilafu kubwa sana,
pakatokea itilafu kubwa.
wakakhtalifiana watu na mzozo mkubwa ukapita baina yao, na wakafarikiana, wakagawanyika makundi manne
Ehe. Ndio. Ndio. Wakagawanyika, na ndio maana na wakataa Katoliki sasa hivi. Ehe.
na kuzua dini za uongo, na kuzua dini za uongo, na kuzua dini za uongo za Kristo.
Za rudia tena. Za nini? Waislamu takbir. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa tumekuja kufukia tu moja kwa moja. Ndio maana walimu mpaka wamekaa hapo muda wa maswali hawajatoa dini yao, mpaka leo hawajatoa. Oh, ulianza Uyahudi ukaingia, hatujaulizia Uyahudi, tumeulizia manabii wana dini gani? Kwa hiyo tunaonyeshwa kwamba kwa mujibu wa vitabu nje ya Qur'an kwamba kumbe baada ya Nabii Isa kuondoka ameacha Uislamu, lakini wakatokea watu wakaanza mzozo, wakaanzisha dini za uongo za Kikristo, na ndio maana huyo leo anawakataa Katoliki kwa Sababu yeye ni Mwanglikana. Unaona tatizo hilo? Waislamu takbir. Takbir. Msomaji 3:5 kutoka na kurudi kule kule, wakatae tena Wakatoliki hapa. Wewe unakataa Wakatoliki?
Ile ile
Hiyo hiyo 3:5 namaliza hapo.
3:5 kitabu cha Kutoka
Si hatukulazimishi kusilimu bwana. Kusilimu ni wewe mwenyewe, ukitaka kwenda motoni shauri yako.
inasema vua viatu.
Vua viatu.
Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Ndio. Aha.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Ndio. Kwa sababu aha.
Hali hiyo ilikuwapo pia mang'amuzi ya Isaya kwa Waislamu kuvua viatu.
Ndio. Katika aha. Kwa Waislamu tulia. Ishataja Waislamu, hiyo ni Biblia. Hiyo ni maelezo, sio maelezo, yapo ndani ya Biblia. Sasa akasema eti Wakatoliki wameona Waislamu msikitini. Kwani Musa ndani ya Qur'ani hakuvua viatu? 20:11 Qur'ani. Wewe unataka kuwasingizia Wakatoliki? Hiyo Biblia imesema. Unawasingizia Wakatoliki? Sasa kataa na kwenye Qur'ani sasa. Msomaji 20:11 Qur'ani.
Naam, 20:1
11. Eti amesema nini maelezo ya Wakatoliki hayo? Wameona Waislamu. Kwani Musa kwenye Qur'ani hakuvua viatu? Wewe vipi? Soma hiyo.
20 sema,
11 tumalize hapo. Shamaliza kazi. Aha.
basi alipofika akaitwa,
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, mwisho mwenzetu huyo.
ewe Musa,
Aha.
bila shaka mimi ndiyo Mola wako,
Bila shaka mimi ndio Mola wako.
basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Bwana.
Vua viatu vyako. Unaona, na ndio maana Waislamu wakatajwa mle ndani ya Biblia, wanapoingia msikitini unavua viatu kwa sababu ni sehemu takatifu. Sasa jiulize wewe unapoingia na mdundo kanisani na kwaje? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli huu ndio ukweli wa Uislamu na hii ni neema kubwa ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukweli wa Uislamu na ndio ladha ya mihadhara, kubainisha haki na kuibainisha batili. Swala la kusilimu ni yeye mtu mwenyewe binafsi, na alhamdulillah leo kabla ya muhadhara tumemsilimisha mama mmoja kutoka dhehebu imani ya Kikristo, yuko hapa kina mama. Kwa hiyo mpokeeni mama mwenzenu huko, muelekezeni Uislamu unasemaje. Amekuja mwenyewe baada ya kuiona haki, amesilimu leo hapo kwenye muhadhara wetu kabla ya muhadhara. Allahu akbar.
Allah.
Kwa hiyo hiyo ndio faida, na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayemsilimisha mtu mmoja ni bora kuliko vilivyoko katika mbingu na ardhi, ni bora kuliko kilichopo katika mbingu na ardhi. Sasa pima Muislamu. Mnasemaje? Tukitoka hapa tunajikita Manzese Tiptopu. Tukitoka Manzese tunakwenda Tanga, Lushoto milimani kabisa kule. Tukitoka Tanga tunakwenda Arusha. Arusha kule kwa Wamasai, kule Umasaini. Tukitoka pale tunakwenda Tabora, kule huwa tunasilimisha watu, unapanga foleni. Wachaga unaambia toeni shahada. Aisee, baba yangu natoa shahada sasa. Unaambia pangeni mstari. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Yesu si Mungu tena. Naambia ndio. Wachaga wanaingia kwenye dini ya Mungu makundi kwa makundi. Hawa Wakristo hawa, wallahi Waislamu hawa wakienda vijijini wanawabatiza watu wengi sana kwa kuwachanganyia miguu namna hii. Niliwahi kumkuta Mkristo mmoja miongoni mwa kundi lao hawa. Anaitwa nani yule Myahudi? Myahudi nilimkuta Tabora vijijini. Kawajaza Wakristo kwenye uwanja wa wazi. Anawaambia Muhammad sio mtume, Ukristo ndio dini, mkifa mnaenda mbinguni. Wallahi Wakristo wanamshangilia na Waislamu wamekaa, wenye uelewa wanasikitika, wajinga wanamwamini. Vijijini watu hawaelewi. Watu vijijini kama mtu akiwa na form 4 ndio msomi. Sasa watu wanahali gani upande wa dini?
Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Safi. Ehe. Endelea.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Ndio. Ehe. Safi. Waislamu takbir. Hayo ni maneno yapo katika Biblia.
Ibrahimu atawaamuru wanawe waishike njia ya nani? Ya Mungu. Njia hiyo ya Mungu ndiyo manabii wote wameomba waongozwe kwayo. Mwangalie Daudi 27:11 Zaburi.
27:11
11 Zaburi.
Zaburi.
Ehe.
27:11 Zaburi.
Inasemaje?
Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka.
Ndiyo. Safi. Mbona sasa huyo ni Daudi anamwambia Mungu amfundishe njia yake. Kwa maana ipo njia ambayo Mungu ameichagua ndiyo njia iliyonyoka. Sasa hiyo njia iliyonyoka ni njia gani? 626 Qur'an.
626
626.
626.
Ehe.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Waislamu takbir. Sasa hiyo ni Qur'an. Ili iwe tofauti na Uislamu, waje na andiko katika Biblia yao kwamba Ukristo ndiyo njia ya Mola iliyofanya nini jamani? Si tumeelewana vizuri? Narejea tena. Daudi kaombwa aongozwe katika njia iliyonyoka ambayo ndiyo njia aliyoichagua Mungu. Ibrahim kawaongoza wanawe katika njia iliyonyoka. Njia hiyo iliyonyoka tunakuta ndani ya Qur'an ni dini gani jamani? Ili isiwe Uislamu, ili isiwe, kwa kuwa Wakristo hapo watuonyeshe andiko kutoka ndani ya kitabu chao kwamba Ukristo ndiyo njia ya Mungu iliyo.
Nyooka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Haya jamani, swali hilo hebu nani wapelekee maiki.
Swali hilo peleka kama zilivyo.
Peleka kama zilivyo. Hilo swali tunaomba jibu ndani ya Biblia.
Na kwa vile Wakristo ndio walimu, sikilizeni majibu yaliyonyoka, majibu yalienda shule, majibu ya viwango. Mwalimu Damian. Haya.
Wakristo, haleluya! Tumsifu Yesu Kristo milele, amina. Kristo tumaini letu, mwana kondoo ameshinda.
Tumaini letu Kristo kwake.
18:18 Mwanzo.
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru na wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana.
Ndiyo Ibrahimu anaamriwa yeye na kizazi chake chote waishike njia ya Bwana. Shehe anataka kujua Ukristo ni njia ya Bwana au sio njia ya Bwana? Kwanza tumjue huyo Bwana ni nani mwenye hiyo njia. Yeremia 10:10.
Bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Kumbe Bwana ndiye Mungu wa kweli. Huyo Bwana nani? 13:13 Yohana.
Inasema ninyi mwaniita mwalimu,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mnaniita mimi Yesu mwalimu.
ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema,
Kumbe Yesu ndiyo Bwana.
maana ndivyo nilivyo.
Wewe Yesu unayo njia? Yohana 14:6.
Basi Yesu akawaambia akasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndiyo. Na nini? Na nini? Na nini? Na nini?
Mtu haji kwa Baba, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa nini? Wakristo, haleluya. Nina dakika 5 za kujibu swali. Nimejibu tu kwa dakika 1. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, na huwezi kuingia mbinguni kwenye uzima milele bila kumfuata Yesu. Kinyume cha hapo, njia zingine zote njia za panya, za uchochoroni. Wakristo, sasa muda wangu uliobaki naomba niutumie kuomba nauli ya sisi kuja na kesho hapa kurudi. Leo tuko watano. Leo tuko wanne, tuko watano, tuko na mwalimu hapa. Tuko walimu watano leo. Hawa wameomba 200,000, wametumia masaa 4, wamepata laki tu pale. Kwa hiyo mimi tuko walimu watano, Mkitupatia tu nauli 5,000 au 10,000 10,000 inatosha, kwa sababu kesho tunakuja tena hapa. Kwa hiyo Mkristo kama uko hapa una chochote kile, hakuna kiwango, naomba niletee mara moja hapa mezani. Una shilingi 100, 200, 1000, 10,000. Kama umebarikiwa chochote, kuna 5,000 hapa imeletwa, kuna 5,000 imeletwa hapa. Tukipata 50,000 nauli yetu inatosha kabisa. Ikipungua hapo sawa, kesho lazima tuje. Yaani wewe utoe usitoe, sisi tushajitoa hapa wiki nzima tunakuja. Kuna shilingi 7,000 katika bajeti yetu bado 43.
Muhadhara umekwisha. Ndugu yangu Muislamu, kama ulivyoona maneno ya Mungu yanahubiriwa, lakini tatizo kubwa ni vyombo. Vyombo kazi yake ni kufanya kazi ya Mungu. Muislamu duniani ulipo, Tanzania tuachane nao, kama tunavyosema Waislamu Tanzania waendelee kufadhili mipira, kufadhili miziki, kufadhili maovu. Naomba Waislamu mlioko Ulaya, mlioko Arabuni, tusaidieni vyombo kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Wallahi billahi, Mwenyezi Mungu atakulipeni. Tusaidieni vyombo kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilieleza juzi, Muislamu anapotenda maovu asubiri malipo yake. Anapotenda mema asubiri malipo yake kulipwa kwa ajili ya mema. Na kuonesha hiyo hapo clip, mwangalie Sharon aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli, amekaa miaka 8 ICU, kichwa chake chote kimeliwa na funza na macho yake. Haya ni malipo ya watu wabaya. Kwa hiyo naomba uangalie kama mawaidha, upate ibla kwako wewe kama Muislamu. Na kuomba Muislamu, hii ni dini, yani hii ni dini automatical inayotangazwa. Fanya utakayofanya, tupate vyombo itangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Utakachochangia Allah atakulipa. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo, utatuma kutumia WhatsApp. Ulioko Ulaya, ulioko Amerika, ulioko Arabuni, unaweza ukatumia au ukatupigia, tukakupa maelekezo namna unaweza kutupatia hivyo vyombo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, hapa tuko katika uwanja wa muhadhara mtukufu wa Kiislamu, nao ndio muhadhara unaenda kuishia mwishoni, lakini kubwa kama tulivyoeleza kwamba tunahitaji vifaa. Vifaa hivyo kazi yake ni kufanya kazi ya Mungu. Tunahitaji tupate speaker, tupate microphone, tupate amplifier na vifaa vinginevyo. Huu ndio umma wa Kiislamu. Hivi ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tuko Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam, eneo la Mbagala. Eneo la Mbagala tumekwisha maliza muhadhara wetu mtukufu wa Kiislamu. Kesho endelea kutufuatilia kupitia channel yako ya Sheikh Mwaipopo TV. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare. Utaona mambo mbalimbali ya muhadhara mtukufu unaoendelea. Alhamdulillah, leo tumepata mama mmoja ambaye ameingia katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Hawa wote kama unavyoona ni Waislamu ambao wamekuja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni muhadhara mtukufu. Na huyu hapa ni mzee wetu mmoja, naweza nikafanya mahojiano kidogo na mzee. Mzee, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wewe ni Muislamu na umefika hapa kusikiliza nini?
Ndio Muislamu. Kusikiliza muhadhara.
Umejengeka vipi kiimani kupitia muhadhara huu?
Nimejengeka vizuri 100%.
Na nini faida gani ulioipata na unawaambia nini Waislamu duniani?
Faida nimepata ni faida nzuri sana ya kuijua dini yangu na kutokuijua dini ya Kikristo, na dini iliyokuwa ya kweli iko wazi na inaonekana ni Uislamu.
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah. Unahusia nini Waislamu duniani? Dunia yote inakuona hivi sasa.
Na wahusia wote wapate mihadhara kama hii, na mihadhara iendelee kwa dunia nzima.
Inshallah, inshallah. Salamu alaikum. Huyu ni Muislamu ambaye alikuja kusikiliza muhadhara, na muhadhara sasa umefungwa kutokana na vyombo vimekata ghafla, kukosekana kwa generator au kukosekana kwa baadhi ya mitambo. Ndugu yangu Muislamu, hebu angalia umma huu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.